Tulishai kuambiwa Aishi Manula alipelekwa na Mwigulu Simba.
Simba.
Hiyo ni nyingine yenyewe.
Eh? Hii nayo ingia akilini.
Mlezi wetu sisi amesaidia timu nyingi jamani.
Eh?
Haingii kabisa akilini. Yaani Aishi kamaliza mkataba Azam, afu anahitajika na Simba aende Singida.
Alikuwa anahitajika timu nyingine.
Hawezi kwenda Singida kipindi kile.
Labda kama Yanga alikuwa anamhitaji.
Na sio kweli bwana. Hiyo yenyewe ingie akilini.
Hivi kwa nini watu mnakosa imani na Singida na Simba?
Yaani haya yote ni kwenye harakati za kulevel scoreboard.
Lakini kama hata jambo la Singida, nakumbuka wakati wanawaita Yanga kwenda kucheza kwenye ule uwanja wao.
Yeah.
Nakumbuka mzuri.
Yes.
Nakumbuka kwamba ule uwanja Mo kahusika. Si ndio? Kwenye kiwanja na, kwa maana lile eneo, si ndio?
Yeah. Ndio eneo. Yes.
Lakini wakasema hatuwezi kualika Simba kwa sababu Simba bado tuna mechi naye za mashindano.
Yeah.
Kwa hiyo ni ngumu kucheza mechi ya kirafiki na hawa. Lakini wana maeneo, inawezekana sio Simba direct, lakini kiongozi wa juu wa Simba wana mahusiano naye mazuri, na ndio maana kwenye hii deal viongozi wa Singida waliambiwa tu mruhusuni huyu azungumze na Simba.
Na hata na jambo zuri sana hata kwenye bodi yetu ya wakurugenzi yupo pale Bi Fatma Dewji, ana
Fatma Dewji
Mimi naweza kitu kimoja.
baya.
Nitaje timu moja ambayo haijaenda uwanja wa CCM Liti msimu tisa mechi ya ligi.
ambayo haijaenda.
Kabisa pale hajakanyaga.
Sio moja, ziko mbili. Kuna Coast na
Moja moja.
Kuna time uwanja ni Coast na Yanga.
Yanga. Ni Coast na Yanga, eh.
Yanga alipelekwa huko.
Coast kipindi kile uwanja ulikuwa umefungiwa. Yanga ilipelekwa Zanzibar,
Kapelekwa Zanzibar.
Sasa ndio muda huo huo Nsajigwa.
ikaletwa huko. No, uwanja ulikuwa hujafungiwa. Ulikuwa hujafungiwa.
Kwa shida nini? Kwa shida nini?
Shida nini?
Ni muda huo maana ilianza game ya Yanga ikafuata ya Coast.
No, mechi ya Coast ya Yanga ulikuwa ni mwanzoni kabisa. Uwanja hujafungiwa kabisa, uko vizuri.
Waliitanga
Sasa hiyo ilikuwa taarifa ilikuwa haijatoka, lakini uwanja watu wa Singida
Ilikuwa haijatoka.
Au no, Masanja alisema hivi, wamepeleka kule kwa sababu mashabiki hawaendi uwanjani, kwa sababu kuipeleka kule ili wasipate mechi ya Yanga huko.
walikuwa wanajua kabisa uwanja ushafungiwa. Hiyo uwanja ulikuwa umefungiwa Nsajigwa.
Alisema hivyo, lakini uwanja ulikuwa hujafungiwa. Lakini sababu zipo wazi tu.
Sasa mechi iliyofuata ilianza Yanga the next, yani siku mbili tukacheza na Coast.
Jamani, muda wetu unakwisha.
Kwenye deal la Jonathan Sowah.
Kwa walisajiliana au si?
Yes, kwenye deal la Jonathan Sowah kwa namna ilivyo ipo kwenye engo hiyo hiyo. Singida Black Stars hatofaidika na fedha ya Jonathan Sowah, lakini Singida Black Stars atachukua fedha nyingi sana kwa mauzo ambayo Jonathan Sowah either atayapata baadaye ama kwa Simba Sports Club kurudi tena katika meza ya mazungumzo na Singida kulithaminisha deal upya hapo baadaye. Kwa hiyo kwa namna yoyote
Yaani hiyo ndio inakuwa biashara kichaa sasa.
sasa sio biashara kichaa.
Kwamba wewe unategemea Sowah akiuzwa ndio uje upate mgao.
Yeah. Sio biashara kichaa kwa sababu ni sehemu ya biashara za mpira duniani, kwamba yawezekana kwamba ni sawa na biashara za wachezaji wa Kongo.
Sowah ana miaka mingapi?
Sasa ni sawa na biashara za wachezaji wa Kongo. Unatoka AS Maniema utaenda kwenye klabu fulani ambayo watakupa huyo mchezaji, utamlipa tu huyo mchezaji signing fee. Inawezekana ukalipa fedha ndogo sana kwenye ile timu inayomhold, lakini baada ya wewe kumuuza huyo mchezaji kwenda nje, hiyo timu lazima ipate fedha. Deal la Fiston Mayele na AS Maniema.
Ndio maana tunasemaje?
Fiston alikuwa AS Vita.
Hiyo si gambo.
Yes. Na isipofanikiwa that's it.
Isipofanikiwa.
Yani kuna ndo business. Yani business iko hivyo. Business is to take risk. Kwa hiyo sisi Singida tuna hiyo willingness ya kuchukua risk kwa thamani ya mchezaji kama Jonathan Sowah. Tunaamini kabisa Jonathan Sowah ni mchezaji ambaye Simba Sports Club atatumia kama daraja, kwani obviously profile wise Jonathan Sowah ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana barani Afrika sasa hivi, hasa kwenye eneo la ushambuliaji.
Yeah.
Amethibitisha with numbers. Kwa hiyo mimi na uhakika kabisa Jonathan Sowah kwenye kikosi cha Simba yawezekana ikawa ni njia ya yeye kuondoka kwenda kwenye timu kubwa zaidi. Kwa hiyo kilichofanya deal la Jonathan Sowah ndani ya taifa hili likwame ni ile signing, I mean, thamani yake sokoni. Jonathan Sowah kwa mujibu wa Singida walimthaminisha kwa bilioni 2, japo baadaye ofa ambayo watu walipewa ilikuwa ni Young Africans.
Ambayo
Yanga alipewa ofa ya bilioni 1.2 akashindwa, akamsema mchezaji wetu mtovu wa nidhamu.
ndio tunasemaje? Ndio maana tunasemaje kwamba kuna baadhi ya vitu vinafanyika kwa sababu. Kwa sababu hata saizi mimi binafsi ukiniambia kwamba dili ya Jonathan Sowah kwamba imetoka B, kwangu mimi nitalala hata labda niamke miaka 10 huko baadaye ndio labda kitu ambacho naweza nikaamini.
Asa kwenye
Kwamba watu wanasema kwamba hii deal haijawa bure, kwamba kuna kiini macho, si ndio? Ukisikia shilingi ngapi unaambiwa kuna B imehusika kwenye usajili wa huyu mchezaji. Sawa? Yaani saizi tu hapo tukisema tufikirie katika hali ya kawaida. Kama hizi clubs bajeti zao tu tunaona namna ambavyo mpaka hizo bajeti zinafika sio bilioni 20, 25, unaona struggle yake namna ambavyo unaambiwa sijui huyu alitoa sijui milioni 300.
Dorei.
Lakini Ibra usisahau mwaka jana Young Africans alispend milioni 750 kuwalipa Azam Kwa ajili ya Prince Dube.
Leo hii kununua mchezaji B.
Bado hapa hujajumlisha signing fee ya Prince. Yaani hiyo ilikuwa ni fedha.
Hiyo milioni 700 tunayo.
Hiyo ilikuwa ni fedha ya Yanga kuwapa tu Azam.
Hiyo milioni 700 tunaizungumza, si ndio? Tunaizungumza hapa. Hapa katikati tayari kwa kuna vinongono vinazungumzwa. Maana yake kuna masuala ya installment, si ndio? Kwamba tutakulipa muda fulani. Na hata hiyo ya Dube tunayozungumza, watu wanataka kupita mlango wa nyuma. Kwani kesi ilienda TFF?
Ilienda TFF, lakini mwisho wa siku thamani linabaki pale pale. Yaani haijalishi mmelipa, hamjalipa, lakini as long as Dube alivunja mkataba na Azam, wote tunafahamu Young Africans alispend milioni 750 pale. Aliwapa Azam 750 yao bila hapo tuongelee signing fee ya Dube.
Hiyo jambo la Dube tunaolizungumza hapa, watu walifika huko sababu tayari kuna maeneo ya kisheria yalikuwa tulikuwa tumefika kwenye eneo ambalo lilikuwa hakuna namna.
Ndio maana
Kwa sababu kama leo hii mfano labda tuzungumze katika mazingira ya kawaida, si ndio? Tuzungumze katika mazingira ya kawaida. Biashara ya nchi hii ya football, achana na haya mambo ya kesi, yani ile ambayo imekuwa direct. Kwa sababu hata hii tunaizungumza sasa hizi unaambiwa mlezi wa timu. Mlezi wa timu anaenda kunegotiate mchezaji kuondoka. Yaani Uswahili wa kwanza umeanzia mlezi wa timu.
Sasa umesema Ibra kwenye ndio hizo biashara, ndio hayo makubaliano maalum.
Ibra kidogo hapa.
Atajwe mwenye timu, tusiambiwe mlezi wa timu.
Mlezi ndio mwenye timu.
Changamoto moja iliyoko hapa.
Mlezi ndio mwenye timu. Kwani asitaji kwamba mkurugenzi au mmiliki?
Cheo chake ni hicho cha kumpa.
Cheo ni mlezi.
Kwamba cheo ni mlezi.
Cheo ni mlezi.
Huyu Mtanzania wa kawaida anajua kama huyu sababu kusema mlezi ni kama mkuu wa mkoa ambavyo anaingia nani.
Sasa Ibra si structure tu ya timu
Walithibitisha kwenye
Hatujakataa.
ilivyo.
Sawa. Unajua ukitumia neno mlezi.
Kwani Ibra si structure tu ya timu ilivyo?
Mlezi na mmiliki.
Wameamua tu wenyewe waite hivyo.
Timu kwani Simba wana rais. Wana rais wa heshima Mohamed Gulam Dewji ambaye ni cheo, yes, ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambaye pia sasa hivi anatambulika hivyo rais wa heshima na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Saizi wamuita rais, hamuiti rais wa heshima.
Huyu mtu anaweza akabaki hivyo kama rais, lakini majukumu yake yakawa yanaendana na mambo mengine. Ni sawa na sisi, mlezi wetu ana baadhi ya majukumu kwenye timu ambayo yanaenda operational, yawezekana ndo akawa sio mmiliki wa timu, kwa sababu nishaambia Singida imilikiwi na mlezi wetu. Singida ni timu ambayo inamilikiwa na kampuni nyingine kabisa. Huyu mlezi wa timu ni sehemu tu ya operations za klabu.
Labda kama nikisema nikabie juu. Hii si biashara kama ambavyo mtaa unabishana. Si ndio? Kuna eneo mtaa unasema B, kuna muda hapa wakando kumsikia anachambua anakuambia kuna 700 sijui, si ndio?
Hai jumla na koda B.
Si kuna biashara ambayo inatajwa imefanyika hapa ndani.
Ndio.
Kama klabu inatoka mbele inazungumza kwamba hakuna biashara iliyofanyika baina ya timu hizi mbili. Si ndio?
Kwenye makubaliano maalum kumbuka.
Hakuna biashara, amesema.
Kaka, wanasema hakuna biashara
Hakuna biashara.
Sawa.
iliyofanyika.
Kwa hivi sasa
Ibra, kuna kitu
Hakuna biashara iliyofanyika.
kwani transaction
Ibra.
Lakini usajili huu mpaka umekamilika ni kwenye eneo la mahusiano.
Uje Ibra.
Kama unatuambia kwamba usajili huu umekamilishwa kwenye msingi wa kimahusiano, maana yake hawa watu wawili walibwana, mambo vipi Wakanda, shwari shwari. Nipe unanipa, chukua.
Mimi nimekupa mfano, nimewapa mfano wa zile sajili za wachezaji wa Kongo.
Ibra.
Unachozungumza.
Wachezaji wa Kongo walivyo, unakuta kwenye
Wakanda, hayo ni makubaliano ya
Ibra,
ndio sasa Ibra,
kibiashara tayari.
kuna kitu hujakielewa. Ngoja nikuwekeni sawa kidogo.
hata kwa Jonathan iko hivyo.
Ngoja nikuwekeni sawa. Kwanza Masanza kaikosea heshima Simba. Simba si hawezi kumchukua mchezaji bure.
Useme amekosea. Yule ni msemaji wa klabu.
Ngoja.
Yule ni msemaji wa klabu.
Hawezi ukasema kwamba yule mchezaji kaenda bure. Simba hawezi kumchukua mchezaji bure. Ila biashara ilivyofanyika, ile hela Singida hafaidiki nayo chochote, yani haijengea hata shilingi 100 kwao. Lakini haiwezekani eti Simba tumchukue mchezaji kutoka Singida aje kwetu sisi bure bila hata 100 kuingia.
Kwani zitokei?
Kilichokuwepo, ukisoma vizuri taarifa kwa umma ya Singida, ukisoma vizuri kwa kitu utakigundua kwamba mlezi wamekubaliana. Yani maana yake mwenye mchezaji wake mwenyewe ndio amekaa mezani, wamekubaliana, wamebadiliana, unajua
Kwa mchezaji alikuwa nani?
Sasa Mandala nikusaidie kitu kimoja.
wameuziana vipi mchezaji.
Yaani leo hii kitu atakachokisema Ahmed Ally, haijalishi anasema kwa utani, si ndio? Haijalishi ameteleza, kakosea, as long as yule ndio meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa hiyo club.
Kuu bosi kabisa.
Kama ambavyo Hussein Masanza, si ndio? Ndio mkuu wa idara ya habari na mawasiliano. Kama ambavyo leo Ally Kamwe akisimama au Zakazakazi ambaye ndio mkuu wa idara. Chochote atakachokisema kuhusiana na club, hicho ndo cha kwanza ambacho sisi, mimi kama mtangazaji, si ndio? Mwenye ithibati napaswa kukisema kwa sababu kwa position yake yule ni kiongozi wa club. Kwa hiyo chochote nicho ni chanzo rasmi ambapo unaweza ukaenda popote kwa sababu yule ndo amepewa mamlaka ya kuizungumzia club.
Chanzo rasmi.
Kwa hiyo Mandala, leo hii huwezi kutoka ukasema alichozungumza Masanza Ni uongo kama una proof.
Sawa. Sijasema ni uongo.
Asu kaikosea.
Nimesema Hapa nikukosea adabu Simba.
Maana alichoongea.
Maana sio kweli.
Kwa sababu uwezi ukasema eti Jona nani Sowah kaenda Simba bure.
Inatokea.
Ishatokea sasa hivi.
Bure hamna hela yote iliyoingia. Mimi na kwanza kwa kitu nakataa. Sowah hajaja Simba bure. Ila inawezekana dili la Sowah liwahusu Singida.
Linahusu nani sasa?
Yaani inawezekana kwa sababu Nisikilize,
Alikuwa na mkataba na
Jaisi wa Singida.
Ibra nisikilize. Hata Simba hata Yanga kuna wachezaji wanakuja wa mtu tu anamleta. Bwana mchezaji wangu. Na anaamua anamuuza.
Kwa mujibu wa FIFA by the way, hicho anachotaka kuzungumza Mazara ni third party. Kwa mujibu wa FIFA third party hairuhusiwi. Yaani hakuna hayo masuala kwamba kuna mchezaji labda sijui unammiliki wewe afu umpeleke Yanga.
Kwa sababu
hiyo ilishakatazwa, na ilikatazwa kwenye kipindi cha kina Carlos Tevez.
Kwa akili ya kawaida Singida au timu haiwezi kumtoa mchezaji eti bure aende timu tu fulani bure.
Si umeshaambiwa mlezi wa timu na Rais wa
rais wa heshima.
Ndio kikao kimekalika.
Kaka.
Si ndio kishakalika kikao, unajuaje?
Taarifa umeiona?
Na nimeiona kwa mlezi wa timu na rais wa Simba wamekaa kwa makubaliano yao, tumeamua mchezaji kufanya nini? Tayari kikao kishakalika.
Tena.